Ahlan wa sahlan, msikilizaji wangu, karibu katika uchambuzi wa tamthilia Wema Hauozi. Ni tamthilia ya gredi ya 8, tamthilia ambayo imeandikwa na mwandishi Timothy Arege. Mimi ni mwelekezi wako Bwana Charles Mugo. Basi msikilizaji wangu ama msikilizaji wetu, iwapo umeweza kufurahishwa na matini zetu, tunakuomba basi uweze kubonyeza alama ya kengele hapo, na kwa heshima zako utaweza kupata video zetu kila wakati tunapoziweka mtandaoni. Leo tutaangazia matukio ama msururu wa matukio katika sehemu ya pili, na katika sehemu ya pili tutajikita katika hali ya kuangazia baadhi ya matukio, lakini pia baadhi ya maudhui na labda dhamira ya mwandishi katika sehemu hii ya pili. Kumbuka tumesha tanguliza na sehemu ya kwanza ambayo tuliweza kuangazia baadhi ya matukio ambayo yalifanyika katika sehemu hiyo ya kwanza. Sasa nakukaribisha katika sehemu ya pili ili aghalabu tuweze kufahamu jinsi matukio yalivyo katika sehemu hii ya pili. Sehemu hii ya pili ina onyesho la kwanza hadi onyesho la nne. Na onyesho la kwanza linapoanza tunaona kwamba ni baada ya mwezi mmoja kupita na mapema asubuhi nyumbani kwake Mabula, na Mabula amevalia suti jeusi iliyokunja kunjwa na tai nyekundu. Kwa kweli hii suti ya huyu Mabula kwa kweli imekunjana kunjana. Tunaona kwamba suti hiyo inampwaya na anajitazama tazama, na punde anaingia Mishi na kopo la uji, anamtazama mumewe kwa muda. Naona kwamba mazungumzo yanaanza, na anapovalia suti ambayo inampwaya, Mishi anasema kwamba kumbe umekonda kama ng'onda mume wangu, hata hii suti iliyokuwa inakuchukua vizuri sasa inakupwaya. Haidhuru, hiyo ndiyo ama hivyo ndivyo alivyokutendea, Mungu atatulipia. Na Mabula anasema si neno yameisha kutokea, tuyashukuru kwa kuwa hata kufanyika kupoteza akili wala afya yetu. Sasa anasema kwamba haitakufanya kupoteza akili wala afya yetu. Sasa huyu ni Mabula anamwambia Mishi, na Mishi anasema afya ndiyo muhimu zaidi, na Mabula anasema basi mimi sasa naondoka, na mazungumzo haya yanaendelea. Lakini Mishi katika mazungumzo haya tunaona kwamba anamhurumia Dama. Kumbuka huyu Dama ni mwanawe. Anasema mtoto aliyezaliwa katika maisha tofauti na haya ya leo, anatoka uzunguni kuja hapa madogo poromoka, na anasema kwamba anamhurumia. Anasema sasa anaishi kama bata. Hata hivyo ninamshukuru Mungu kwa kumwezesha. Sasa ni huyu Mishi akimrejelea mwanawe huko akisema kwamba maisha yake yamebadilika sana, jambo ambalo linasababisha pia Mabula kusema kwake Dama mimi ninaona tofauti kabisa. Siku zile Dama alikuwa mtoto, tunaweza kusema softi, yani mlegevu mlegevu hivi katika mambo mengi. Unakumbuka kuwa alikuwa hawezi kuchabua mchele? Unakumbuka? Unakumbuka kuwa alikuwa hawezi hata kuzikata kucha zake mwenyewe? Unakumbuka? Unakumbuka kuwa Dama alikuwa hata hawezi kucheza na wenzake? Alikuwa mvivu wa kujituma kufanya kazi. Michezo yake ilikuwa ya kompyuta, burudani yake ilikuwa televisheni. Alikuwa mnyonge, hakuwa mbunifu, na wewe hukutaka afanye lolote kwa sababu ulitaka kila jambo lifanywe na yaya kwa kuwa analipwa. Sasa ni huyu Mabula anamkumbusha Mishi jinsi maisha ya Dama yalivyobadilika, na Mishi anamwambia hapo ndipo ulipokosea, huwezi kumlipa mfanyakazi na mpe nafasi ya kujenga tajriba yake ya siku hadi siku. Unapoteza kuwili, unapoteza pesa na unampoteza mwanao, unamlemaza mwanao kwa kumnyima fursa ya kujenga stadi za kimsingi za maisha, unamfanya mtoto kuwa mnyonge katika mambo madogo yanayomhusu. Sasa ni huyu Mabula anamlaumu Mishi kwa kile ambacho anasema kwamba alisababisha maisha ya Dama yasiwe maisha mazuri kwa sababu yeye hakutaka huyu Dama afanye kazi zozote za nyumbani kwa sababu kulikuwa na kijakazi, kulikuwa na mfanyakazi wa ndani. Sasa onyesho hilo la kwanza linakamilika hapo, na katika onyesho la pili ni kwamba baada ya siku hiyo hiyo Mishi na Dama wamo shambani na wanapalilia mboga huku Wakipiga gumzo. Na Mishi anamwambia Dama kwamba tufanye halahala tuondoke, na Dama anasema mama, sehemu iliyobaki si ndogo, tunaweza tena kuja hapa kesho na bado tusiimalize. Mishi anasema basi tujikaze, tuisukume hii kazi kiasi, karibu mtafungua shule, nisaidie tuipunguze kwa sababu nina mengi yanayonisubiri. Sasa ni huyu Mishi anamwambia Dama tujikarakishe kwa sababu najua mnaelekea kufungua shule na nitabaki peke yangu, sitakuwa na mtu wa kunisaidia. Dama anamuuliza mamake, baba naye angekuwa anakuja kutusaidia ingekuwa rahisi. Sasa ni huyu Dama anamwambia Mishi, iwapo basi huyu Mabula angekuja kutusaidia ingekuwa ni rahisi. Na Mishi anamkumbusha kwamba baba kwa kweli hawezi akafanya hii kazi, jambo ambalo linasababisha Dama kuuliza iwapo babake ameweza kupata kazi nyingine. Na Mishi anamwambia sijui, ninalojua ni kwamba baba yako hurauka kwenda kazini. Sasa ni huyu Mishi anamwambia Dama kwamba baba hurauka asubuhi kwenda kazini, kazi ambayo hataki kuizungumzia. Na hili la Mabula kupata kazi linasababisha Dama kusema kwamba ninatumai sasa sitafukuzwa tena shule kwa sababu ya ada ya shule, huku naye Mishi akisema tutajitahidi. Je, kufika sasa maisha ya shule yako na sasa unayaonaje? Na sasa huyu Dama anajaribu kuelezea akisema kwamba mwanzo hakuyapenda. Anasema shule yangu ya zamani ilikuwa nzuri, nilikuwa na marafiki zangu wa tangu utotoni, tulisoma na kucheza pamoja, niliona vigumu kuwaacha. Sasa maisha ya huyu Dama yameshabadilika. Na Dama anasema mwanzoni ilikuwa taabu, sikujua Kiswahili vizuri na wenzangu wakicheka Kiswahili changu kibovu. Hata hivyo sasa nimetangamana nao na nimejifunza mengi kwao, nao wamejifunza mambo mengine kutoka kwangu. Sasa kumbuka, haya ni mazungumzo kati ya Mishi na Dama wakiwa shambani wanalima, huku Mishi akimwambia kwamba ni samahani, huku Dama akimwambia kwamba anajizatiti hata ingawa maisha yamebadilika. Na Mishi anamwambia nakumbuka ulikuwa unalia ukiambiwa ufagie. Sasa anajaribu kumkumbusha, na Dama anasema kweli mama, unakumbuka nilikuwa siwezi kutembea kwenda shuleni na kurudi nyumbani. Nilikuwa nasubiri baba anipeleke shuleni asubuhi na aje kunifuata shuleni jioni. Sasa ni huyu Dama anasema, na Mishi anamwambia naye baba yako alijituma sana kuhakikisha kuwa huchelewi shuleni wala hukawii kurudi nyumbani jioni. Na Dama anamwambia lakini sasa hali ndiyo hii, nimegundua kuwa kuna raha ya kutembea na wenzangu kwenda shuleni na kurudi nyumbani asubuhi, tena haraka ya kuwahi kabla ya wakati. Jioni tunatembea pamoja tukipiga soga. Sasa ni maisha ya Dama yalivyobadilika. Kumbuka ni mazungumzo kati ya Dama na Mishi pale shambani, akimwambia jinsi maisha yalivyobadilika. Na Mishi naye anasema ninamshukuru Mungu, ama ni mimi ninashukuru kwamba siku hizi unawajibika. Sasa ni huyu Mishi akimwambia Dama kwamba siku hizi unawajibika, unanisaidia kutekeleza shughuli ndogo ndogo za nyumbani. Mimi nina furaha umekuwa sio tu kimo na akili, bali vile vile unawajibika. Hata baba yako anakuonea fahari kubwa mwanangu. Sasa ni huyu Mishi anamwambia Dama, na baadaye tunaona kwamba wanakumbatiana kwa furaha. Sasa ni huyu mtoto na mamake wanakumbatiana kwa furaha. Baadaye tunaona kwamba hiyo onyesho la pili linakamilika. Na katika onyesho la tatu tunaona kwamba Mabula na Temba wameketi mkahawani na wanakunywa chai huku wanazungumza. Kumbuka ni mandhari ama ni maeneo ama ni mazingira ya mkahawani, na huyu Temba wanakunywa chai huku wakizungumza na Mabula. Na Mabula anamwambia huyu Mabula anamwambia Temba kwamba katika onyesho hili la tatu kwamba maisha yamekuwa magumu bila kazi. Anasema hii miaka 2 imekuwa dhiki kwangu. Temba naye anamwambia kwamba ninajua Mabula, hasa kama mtu umeachishwa kazi bila taarifa. Mabula naye anaendelea kumwambia Temba kwamba kuachishwa kazi kwake, anasema afadhali maji katika mfereji. Kuachishwa kazi kwake kulikuwa mfano wa umeme unaokatika na ghafla bin vu unajikuta Gizani. Sasa ni mazungumzo kati ya huyu Temba na Mabula, na Mabula anamwambia Temba kwamba ona walivyonifanya, siwezi tena kupeleka nguo zangu kwa dobi, hata huo umeme wa kunyooshea nguo siwezi kumudu. Temba, Temba, hebu niambie kosa langu lilikuwa nini? Kusema kwamba pesa za umma zinakwenda mifukoni mwa watu binafsi ni makosa? Ni makosa kuwapigania watu wetu, Temba. Sasa anashangaa na Temba anamwambia si kosa ama si makosa, ulifanya vizuri. Tatizo ni kwamba wanaoshika madaraka hawataki kuanikwa hadharani, wanaogopa kumwaga unga wao. Sasa ni huyu Temba anamkumbusha Mabula kwamba wale watu ambao wameshika uongozini hawapendi kuanikwa, na iwapo utawaanika wajua wanaweza wakapoteza unga, na sasa iwapo watapoteza unga pia maisha yako ama pia kazi yako inawekwa katika hatari. Na Mabula anasema Temba, afadhali hata nisingesema, wakubwa hawakusema kitu nilipofurushwa kazini. Hadi leo nimebaki kuhangaika badala ya kutuzwa. Waporaji wanasherehekea masaibu yangu. Na jambo hili linasababisha huyu Temba kumwambia Mabula kwamba wao ama watu wale ambao wanasherehekea kuanguka kwake basi wanasherehekea kwa muda. Anasema mambo yamebadilika kabisa. Huyu Temba anamwambia Mabula kwamba mkurugenzi na naibu wake wameachishwa kazi. Wakubwa wamegundua kuwa kulikuwa na dosari mahali. Anaelekea habari sahihi zimewafikia. Na lakini Temba pia anamwambia kwamba ili maisha yaendelee ama ili kuwe na sera nzuri nchini lazima watu waweze kujitoa mhanga. Na anasema kumbuka kuwa ili mambo kunyoka lazima wachache wajitoe mhanga. Taifa linawategemea hao mashujaa wachache wa kweli. Wewe una bahati umekwisha kuingia miongoni mwa mashujaa wa kweli. Mabula anamwambia shujaa, shujaa asiyeweza kukidhi mahitaji ya kimsingi. Hata imenifanya kuonja vileo visivyostahili Temba. Nimefikia kiwango cha kujiona mkosa kwa wapendwa wangu. Na Temba anamwambia Mabula, itakuwa vizuri uache ulevi, bado kuna matumaini ya kesho yenye faida na mafanikio. Na huyu Temba anamwambia Mabula kwamba usife moyo, usijaribu kufa moyo. Sasa anakuwa kwamba anamshauri na anampa hamasisho akimwambia kwamba asife moyo, kwani kuna mambo ambayo yatakuja kujitokeza. Na Mabula anasema hilo nimelifikiri sana, nimedanganywa huko katika baa kwamba watu wanafurahia mawazo yangu na kuniahidi kazi, lakini wapi, bado hali ni ile ile, wananinunulia pombe na chakula. Na anasema kwamba lakini hawawezi kunipa pesa hizo nikaipelekee familia yangu. Mke wangu anazidi kukonda, sijui ni kwa sababu ya kutomsaidia kuyapata mahitaji ya nyumbani au ni kwa sababu ya vurugu nyumbani. Sasa ni huyu Mabula anamwambia Temba kwamba nimechoka kuishi maisha haya, nimechoka kudanganywa kwamba wananitafutia kazi. Sasa ni huyu Mabula anamwambia Temba na Mabula anaendelea kusema kwamba heri nishirikiane na mke wangu kufanya vibarua vya kumlea mtoto wetu. Sasa ni huyu Mabula anasema, lakini Temba anamjibu na kusema kwamba Mabula, ni vizuri hivyo ulivyotambua, lakini kumbuka kuwa pato la vibarua hivyo halitatosha kuikimu familia. Kama nilivyokuambia kwamba ama kuna jambo linaendelea hivi sasa, usishangae ukirudishwa kazini. Sasa ni huyu Temba anamhakikishia Mabula kwamba kuna mambo ambayo yanafanyika na huenda basi ukarudishwa kazini. Na Temba anasema, Temba, kazi gani hiyo ya kurudishwa iwapo hata maombi ya ajira niliyotuma kwingine hayajajibiwa? Utakosaje kufa moyo mzima katika hali hii? Sasa Temba anamwambia usikate tamaa, ya Mungu ni mengi, na anasema kwamba aonavyo yeye kuwa mwanga kwa mbali na karibu jua litachomoza. Sasa ni huyu Temba anampa Mabula matumaini akimwambia kwamba usiwe na hofu na ya Mungu ni mengi, na anasema aonavyo yeye kwamba kuna mwanga kwa mbali na karibu jua litachomoza. Sasa ni huyu Temba anampa mawaidha, anampa ushauri ama anampa uchechemuaji ama anamwambia kwamba asikate tamaa kwa sababu baadaye maisha yake yatakuja kubadilika, jambo ambalo linaonekana kwamba Mabula ni kama haliamini. Na basi kulingana na maelezo ya Temba tutakuja kugundua kwamba jambo hili la huyu Mabula kurudishwa kazini litakuja kufanyika. Na hapo ndipo mwisho wa onyesho la tatu sehemu hii ya pili. Na katika onyesho la nne sehemu hii ya pili tunaona kwamba ni magharibi na siku hiyo hiyo. Sasa siku hiyo hiyo hapo tunarejelea siku ambayo huyu Mabula na Tembo walikuwa wamekutana, lakini pia tunaambiwa ni magharibi na ni nyumbani kwa Bibuba, na Bibuba yumo mbioni kuchambua mchele nje ya nyumba yake na anafika Mishi. Sasa ni nyumbani kwa Bibuba. Sasa ni nyumbani kwa Bibuba na tunaambiwa kwamba Mishi ametembea maeneo haya agharabu aweze kuzungumza ama aweze kufaana mawili matatu. Kumbuka huyu Bibuba ni mama mstaafu na Mishi anamsalimu huyu Bibuba, na Mishi anasema shikamoo bibi, na Bibuba anasema kwamba marahaba Mishi. Anasema umenishtua hivyo ulivyoniita. Mishi naye anamwambia ilikuwa umezama katika lindi la mawazo. Bibuba anasema kwamba utakosaje kuzama katika mawazo na hali hii tulivyo nayo. Sasa Mishi anamwambia kweli maisha yamekuwa magumu siku ama sisi wengine hata hiyo sukari tunaisikia katika hadithi za Paukwa na Pakawa. Na baada ya Mishi kusema hivyo, tunaona kwamba huyu Bibuba anacheka kidogo huku akisema sasa kama nyinyi wadogo mnalia, sisi wazee wenu tufanyeje? Anasema hali hii hatujui tumlaumu nani, wenyewe wanatuambia sababu ya hali ni anasema sababu ya hali hii ngumu ni ukame mkubwa katika sehemu nyingi za nchi. Na anasema kwamba ndio ukame. Sisi hapa kwetu mvua ikisita kunyesha kwa wiki moja inakuwa ni vilio moto mmoja. Oh, mimea haijafia. Oh, maji yamepungua, mito na visima. Iwapo sisi tunaiona hiyo kuwa dhiki, sembuse hawa wanaokwenda miaka bila mvua. Sasa ni huyu Bibuba anapozungumza na Mishi akisema kwamba sababu ni ukame, lakini sasa huyu Bibuba anamwambia Mishi kwamba na nchi ambazo ama maeneo ambayo hakunyeshi mvua kwa zaidi ya mwaka mmoja, basi nao watasemaje? Mishi naye anamwambia kwamba hapo hali ya anga tu ni faraja tosha. Shida ni hivi vipande vidogo vidogo vya ardhi ambavyo havifai kitu. Huku naye Bibuba akisema kwamba labda kuna umuhimu ama kuna jambo linafaa kufanywa katika hali ya kuhakikisha kwamba tunabuni mbinu mpya za kuzalisha mazao mengi katika sehemu ndogo ya ardhi. Naye Mishi anamwambia kwamba sisi bado hatuna utaalamu huo, tunahitaji ubunifu mkubwa ambao hatuna. Elimu yetu bado kwa kiasi kikubwa ni ya kukariri. Sasa ni huyu Mishi anamwambia kwamba hata mifumo yetu ya elimu inafaa kuangaziwa na kufanyiwa mapendekezo, jambo ambalo linasababisha Bibuba kusema kwamba walikariri watu enzi zetu nchi ilipotaka makarani wa kuhudumu katika taifa changa huru. Mimi nilikuwa darasa la 8 na nilipata ajira mara moja. Gari la serikali lilifika nyumbani kunitafuta wakati huo. Sasa ni huyu Bibuba akimwambia Mishi kwamba wakati wao maisha yalikuwa mazuri, iwapo ulimaliza shule agharabu ulikuwa unatafutwa ili unapewa kazi. Na Mishi anamwambia bibi, ulikuwa wakati huo, sasa mambo ni tofauti. Mimi na vyeti vyangu kutoka chuo kikuu tunashindana kulala nyumbani. Na huyu Mishi anasema kwamba heri angesomea kozi za kiufundi. Anasema leo angekuwa anajitegemea. Anasema labda ningekuwa kiasi cha kuwapa watu wengine ajira. Sasa wanalinganisha maisha yaliyopita na wakati huu, lakini Bibuba anasema aliyopita si ndwele, usijali ya nyuma sana, ganga ya leo na kesho itakapotokea kwa tabasamu kubwa, huku wanaendelea na mazungumzo. Na Bibuba anasema bahati ya mwenzio usiilalie mlango wazi, kila mtu ana riziki yake. Na anasema kwamba hiyo ndiyo ajabu ya nchi yetu. Tumesahau kuwa wazee wetu walipigania uhuru wetu kwa sababu ya kutaka usawa. Walipigana ili kila mmoja apate kufurahia matunda ya uhuru wetu. Sasa matunda hayo si fahari ya kila mtu. Sasa huyu Bibuba anazungumza akimaanisha kwamba matunda yanaliwa na watu wengine na sio kila mtu ambaye anapewa kazi, kwa sababu kulingana na maelezo ya Mishi ni kwamba anasema leo hii kazi zinapeanwa kwa kujuana. Kama si mtoto wa shangazi ni wa mjomba, kama si wa ami ni mwanyumba au rafiki wa karibu. Sasa tunaona kwamba hadi kazi zinapeanwa kulingana na watu wanavyojuana. Na huyu Mishi anasema Leo wanajitoa mali ya umma na kujilimbikiza kama kwamba ni yao badala ya kuwahudumia wananchi. Sasa ni jambo ambalo Mishi anasema. Kumbuka ni katika hali ya mazungumzo hapa yanaendelea nyumbani kwa Bibuba baada ya huyu Mishi kutembea. Na huyu Bibuba, Mishi anaposema kwamba siku hizi viongozi wanajitwalia mali, Bibuba anasema kwamba sema pole pole wasitusikie. Akina chief wakisikia hawatatuhudumia, heri hivi tulivyo. Sasa kwenye moja au nyingine, huyu Bibuba anaonyesha kwamba ni mtu ambaye anajali jinsi watu watakavyosema, kwa sababu huyu Mishi anaposema kwamba leo wamejitwalia mali ya umma kumaanisha viongozi, Bibuba anamwambia kwamba kuwa makini sana ama sema polepole ili wasiweze kutusikia, kwa sababu wakitusikia hawatatuhudumia. Na tunaona kwamba Mishi anasema hayo ndiyo yaliyompata Mabula. Alidhubutu kusema kuwa hela za wananchi zinaingia katika mianya isiyofaa. Sasa ni huyu Mishi anamkumbusha Bibuba kwamba baadhi ya tatizo ambalo lilifanywa na Mabula ni kwamba alisema kwamba ama alidhubutu kusema kwamba hela za wananchi zinaingia katika mianya isiyofaa, jambo ambalo lilisababisha yeye kupoteza kazi. Na ndio maana Bibuba akamwambia sema polepole wasitusikia kina chief, huenda basi tusihudumie. Na Mishi anasema matokeo yake ni nini bibi? Kupigwa kalamu na kurambishwa sakafu na umaskini wa kutengwa. Leo tunateseka Bibuba, leo sijui ni siku ya ngapi hiyo, sukari hatujaiona, unga nao ndio huo unashindana bei na petroli. Hata hicho kiporo tulichokuwa tumejizoesha kimekuwa taabu kukipata. Sasa imebaki kunywa uji ili kudanganya utumbo na wenyewe umeanza kuzoea. Sasa tunaambiwa na huyu Mishi maisha yamekuwa magumu baada ya Mabula kupoteza kazi. Hawana sukari, hawana unga, hawana chochote. Sasa mazungumzo hayo yanaendelea, lakini Bibuba anamuuliza huyu Mishi hali ya mumewe na anamuuliza, je, Mabula hajambo? Na Mishi anamwambia Mabula hajambo. Bibuba anasema kama hajambo, hilo ndilo muhimu. Kwama kule kupoteza kazi hakukumtia wazimu. Mungu ni mkubwa daima, si rahisi mtu kutoswa jangwani naye akabaki vilevile kama awali. Wengi huchanganyikiwa, si neno, Mungu atamlipia. Hakuna asiyejua lililompata na sababu yake. Mabula ana jina zuri, watu wanamsema vizuri, wanamuona shujaa wao. Sasa ni huyu Mabula akizungumza kuhusu samahani, ni huyu Bibuba akizungumza kuhusu Mabula. Na Mishi anasema shujaa anayetapatapa kukidhi mahitaji ya familia yake. Hao aliowapigania wako wapi? Wanaijua hali yake? Sasa Mishi anauliza Bibuba, jambo hili linasababisha aseme watu wanajua lakini wenyewe ni wanyonge. Nasema kwamba unyonge huu ndio unasababisha watu kutosema chochote. Kwa hivyo maanisha kwamba wamekubali matatizo ya wakabe, wamekubali kukaliwa na viongozi na wamekubali kutofanya chochote katika jamii yao. Na Bibuba anasema ninajua hujaja kunitembelea tu, hebu nieleze. Sasa mazungumzo yanaanza hapa baada ya huyu Bibuba kumwambia kwamba Mishi, nafahamu kwamba wewe Mishi hukuja tu kutembea, hebu nieleze labda nini haswa ambacho kimeweza kukuleta huku kwangu. Sasa ni huyu Bibuba anafungua kitengo hicho kingine cha mazungumzo. Na Mishi anasema bibi, pale nyumbani hatuna hali, jana mzima na leo tumeshinda na huo uji niliyokuambia. Ninajua hali yako huenda si nzuri, lakini ninakuomba tufae kwa kibaba cha unga. Sitaki kuahidi kuwa kesho tutarudisha, lakini pindi tupatapo tutarejesha. Sasa tumeshajua kitu ambacho kilisababisha huyu Mishi atembee kwa Bibuba, na Bibuba tunaona kwamba ametumia maarifa, ametumia na tajriba katika hali ya kuzungumza na Mishi mambo mengine kando na lile ambalo lilikuwa nimemleta huku, lakini labda mazungumzo yanapokamilika tunaona kwamba anamwambia basi bibi, nifahamishe, najua kwamba hujaja hapa kutembea tu, niambie tatizo lako ni lipi. Na Mishi tunaona kwamba anamwambia huyu Bibuba kwamba wana matatizo nyumbani. Anasema ninajua hali yako huenda si nzuri, lakini ninakuomba utufae kwa kibaba cha unga. Sasa huyu Mishi anasema asaidiwe na kibaba cha unga, na anasema kwamba hataahidi siku ambayo watalipa ama atarudisha kibaba cha unga, lakini anasema kwamba pindi atakapopata ataweza kurudisha hicho kibaba cha unga. Na Bibuba anasema basi nimekuelewa Mishi, nitakupa kibaba cha unga Upate kumwandalia mjukuu wangu sima akale. Na tunaona kwamba anainuka kuelekea ndani, na anapoinuka kuelekea ndani, basi tunafikiri kwamba huyu Bibuba anaelekea gharabu kwenda kuchukua kibaba cha unga ili huyu Mishi aende amwandalie mjukuu wake. Sasa mjukuu wa Bibuba hapa ni huyu Dama, kwamba ale angalau ale ama pia unga wa juu unaweza ukatengeneza pia uji ama sima. Sasa hapa anamwambia aende amwandalie sima ale, na Mishi anasema asante bibi, na Bibuba anamwambia ipo siku wema utakuwa na sauti dhiki. Anasema ipo siku wema utakuwa na sauti dhiki ya uovu. Anasema siku hiyo haipo mbali. Anaingia ndani na Mishi ametulia juu ya kiti, lakini ana mawazo mengi. Kwa hivyo huyu Bibuba anapoelekea ndani ili aje na kibaba cha unga, tuna kwamba mawazo yamemtindika sana huyu Mishi. Ila huyu Bibuba anamwambia kwamba ipo siku wema utakuwa na sauti dhidi ya uovu. Anamwambia kwamba sio kila siku matatizo haya tutakuwa nayo, nina uhakika kwamba maisha yatabadilika na wewe na aila yako, wewe na familia yako mtakuwa ama mtarudi sehemu ambayo mlikuwa. Kumbuka pia tukirejelea mazungumzo kati ya huyu mazungumzo ya Mabula na Temba, tunafahamu kwamba Temba amemwambia Mabula asijali kwa sababu huenda kuna jambo nzuri ambalo litakuja kutokea baadaye. Basi ni jambo lipi hilo ambalo litakuja kutokea baadaye? Ni jambo ambalo tutalifahamu katika hali ya kuendelea na msururu huu wa kufahamu matukio makuu katika sehemu hizi zingine ambazo zimebaki, kwa maana ya sehemu ya tatu na sehemu ya nne. Basi ungana nami katika sehemu ya tatu ili tuweze kufahamu nini kitakachojiri baada ya huyu Bibuba kuzungumza vile alivyozungumza na Mishi kumtembelea, lakini mazungumzo kati ya Mabula na Temba ni kipi hicho ambacho Temba anazungumza akisema kwamba asiwe na hofu kwani mambo yanaweza yakabadilika. Basi ungana nami katika sehemu ya tatu ili tuweze kufahamu jinsi matukio makuu yalivyo katika sehemu hiyo ya tatu. Hadi wakati mwingine, mimi ni mwelekezi wako Bwana Charles Mugo, na iwapo una jambo fulani ama jambo lolote ambalo ungependa kuambia Mwelekezi TV, tumia mwelekezitv@gmail.com na Mwelekezi TV katika mitandao yote ya kijamii. Asanteni. Basi msikilizaji wangu ama msikilizaji wetu, iwapo umeweza kufurahishwa na matini zetu, tunakuomba basi uweze kubonyeza alama ya kengele hapo, na kwa heshima zako utaweza kupata video zetu kila wakati tunapoziweka mtandaoni.